Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kupenda madini. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitumie SMS WhatsApp ili ujiunge katika grupu langu la WhatsApp. Lakini kwa wale wanaohitaji kufanya masomo ya kuwajua makhudami, basi pia namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Insha Allah tutasomesha masomo ya makhudami. Leo nitaelezea leo nitakupa dua moja tu, ambayo dua hii ukiisoma mara 100 kwa siku moja tu katika masiku ya 10 ya Dhulhijja, basi fadhila zake unamshinda mtu aliyefanya ibada ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Narudia tena, kwa mujibu wa hadithi asema fa inna hadha du'a laisa ibadata, anasema fa innahu laisa ibadatan ahabba ila Allah ta'ala min abata ayyamil ashra. Dua hii ukiisoma sawa, basi hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwa Allah kuliko dua hii. Unamshinda mtu aliyefanya ibada katika miezi ya Dhulhijja, unamshinda mtu aliyefanya ibada katika masiku 10 ya Dhulhijja. Ukisoma dua hii mara 100 kwa siku, basi unamshinda mtu aliyefanya ibada ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Sasa ikiwa bado hujafuatilia vipindi hivi, basi fuatilia mwanzo mwisho, kwa sababu kuna madini mengi natoa, kuna vitu vingi navitoa, inshallah na wewe ufanyie kazi. Narudia tena, dua hii ukiisoma mara 100 kwa siku katika masiku 10 ya Dhulhijja, basi unamshinda mtu aliyefunga na aliyefanya ibada ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Dua inasema hii, sawa? Asema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, sawa, lahu ilaha wahida samad lam yattakhadha sahibatan wala walad. Narudia tena, dua inasema hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahi wahidan samadun lam yattakhidh sahibatan wala walada. Narudia tena, ashhadu an la ilaha, mara tatu hiyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilaha wahida samadan lam yattakhidh sahibatan wala walada. Narudia mara ya nne kiusahihi zaidi. La asema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan samadan lam yattakhidh sahibatan wala walada. Dua hii ukiisoma mara 100 ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, basi Mtume anasema unamshinda mtu aliyefanya ibada ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Inshallah khairi, soma ushahidi wa kitabu hichi hapa ninacho, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Kwa kuna watu, kwa nini Mtume akasema hivi? Kwa sababu kuna watu hasa wakina mama wanashindwa kufunga masiku yote 10 ya Dhulhijja. Sawa? Sasa wafanye kitu gani? Amali gani itakuwafananisha na wale watu? Ndio maana Mtume akatokea dua kama hizi, watu wasome insha Allah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Kuna watu wengine wagonjwa hawawezi kufunga, soma dua hii mara 100 kwa siku moja tu katika masiku 10 ya Dhulhijja. Allah atakupa thawabu kuliko mtu aliyefanya ibada katika miezi mitukufu ya Dhulhijja. Shakhiri, tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.